KTN News. Get the whole story.
Asante sana, karibu tena kwa kipindi hiki cha DAULAELIMU sehemu ya pili, ambapo hii leo nikiwa ndani ya studio na wageni ambao tunachanganua masuala haya yanayoleta mkanganyiko kidogo kuhusiana na mpangilio wa mtihani wa gredi ya sita, na tunajaribu kupata taswira kamili kwamba je, mtihani huu unakaa vipi, wahusika wanafanya nini na kadhalika. Kwa hivyo tukienda kwenye mapumziko tulikuwa tumeanza kupata swala hili likishika kasi kuhusiana na mtihani huu kwa ujumla, lakini madamu, nafikiri kuna sehemu ambayo ningependa tuzungumzie madamu sasa, kwamba kuna alama ambazo huwa zinatunukiwa pale shuleni katika kiwango cha shule kwamba alama 60 chini ya mpangilio huu.
Naam.
Sijui kama walimu wanafahamu wanapaswa kufanya nini ili kulinda hadhi ya kutoa alama hizi, ama ni alama zinatolewa tu basi tu. Je, tupe taswira kwamba ni kipi kinachoendelea?
Naam, asante sana kwa fursa. Niseme kwamba mara nyingi walimu wanatarajiwa kutoa mitihani mitandaoni, kisha wawape wanafunzi wao wenyewe, kisha baadaye watahini na wawape alama, na baada ya kupata zile alama waziweke wenyewe kwenye mitandao.
Naam. Yes.
Hii itakuwa kwamba walimu ambao hawataweza kugharamia mambo haya, kwa maana serikali haigharamii chochote, ama labda inagharamia kwa kiwango kidogo sana, utapata kwamba walimu wanatumwa kufanya harakati zote hizi. Basi sikitiko langu ni kwamba iwapo mwalimu hatakuwa mkweli sana, wanafunzi wake wakishindwa na mtihani au akishindwa kuutoa pale mtandaoni, huenda akasaidia wanafunzi.
Akasaidia.
Naam.
Na hapo ndio sasa uadilifu katika masuala ya mtihani yatakuja sasa. Ndugu bwana, swala hilo hilo naomba pia uchangie. Alama 60.
Naam, ni swala la uadilifu jinsi ulivyozungumzia. Manake tunajua kwamba walimu wetu wanafundishwa na wanapewa jukumu na uwezo wa kutathmini. Ile tathmini ambayo tunaita formative assessment, tathmini endelezi. Tathmini hii ni muhimu manake humwezesha mwanafunzi, mwalimu kutambua ama kubadilisha ile mbinu yake ya ufundishaji, na pia humwezesha kutambua jinsi vifaa vile ambavyo anafaa kutumia ama zile nyenzo ambazo anafaa kutumia darasani. Manake wanasema kwamba tathmini hii itafanywa kwa njia kadhaa. Njia mojawapo ni kutazama yale mambo ambayo wanafunzi wanatekeleza. Kwa mfano, wakiambiwa wajenge nyumba ya mnyama fulani, jinsi wanavyoshirikiana pale, jinsi wanavyojenga, jinsi wanavyodhihirisha zile stadi ama ule ushirikiano na ule umilisi ambao wanafaa kuwa nao.
Naam.
Iwapo wanashirikiana ipasavyo, iwapo wanafanya mambo, wanaonyesha zile stadi ama ule ujuzi ambao unatakikana pale ipasavyo, watatuzwa alama fulani, watatunukiwa alama fulani. Pia kuna njia ya kuangalia portfolio ama vile vitu ambavyo wanafunzi wanaandaa pale, wanaweka kwenye wanahifadhi kuonyesha kwamba wametekeleza mambo fulani. Alafu pia kuna oral assessment ama ile tathmini ya kwa njia ya mdomo. Wanaulizwa maswali wakijibu, na kuna njia nyingi sana ambazo walimu wameonyeshwa ya kutathmini ama ile kutathmini hii endelezi. Lakini swali halo lazima tujiulize, jinsi Bi Asasa alivyosema, ni kwamba hapana, tunaweza kuwa na hali ambapo mwalimu hajaonyesha uadilifu unaofaa. Na iwapo mwalimu hajadhihirisha uadilifu, kwamba mwalimu mafunzi anaweza kutuzwa tena, utapata kwamba itakuwa vigumu kwamba huyu mwanafunzi wangu hajui kabisa, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja pale kutathmini jinsi alivyotathmini yule mwanafunzi. Sasa hakuna tathmini ya jinsi anavyotathmini yule mwanafunzi. Kwa hivyo pale pana changamoto tu, lakini hatusemi kwamba hayo yatafanyika. Tunaona changamoto ambayo serikali lazima itambue jinsi itakavyokuwa ikidhibiti yote yatakayofanyika kule shuleni. Manake iwapo yote ataachwa na tupate walimu wawili watatu ambao huenda hawadhihirishi ule uadilifu, basi tutakuwa tunapata tu alama ambazo haziambatani na uwezo wa mwanafunzi ama na ujuzi wa mwanafunzi.
Alama za kupachikwa tu.
Naam.
Naam.
Ndugu William Nguru, naja kwako kuhusiana na swala hili la alilozua pale Bwana Tom Kimbaraza kuhusiana na kutoa nafasi za kidato cha kwanza ilivyozoeleka katika mchakato huu wa Form 1 placement. Hapa tunaongea kuhusu nini? Anapotoka grade 6 anaenda kule kutumia mbinu zipi, nyenzo gani zinatumika ili kumpa nafasi kule katika sekondari?
Kwa kweli hatujui. Ni mara ya kwanza tutaona hii.
Tunaona hiyo.
Na pia hamna kielekezo kwamba kwa miaka iliyopita hivi ndivyo tunavyofanya. Hivi basi kwa maoni yangu nikiangalia vile ambavyo maelezo yametolewa katika CBC ni kwamba kuna njia kadhaa ambazo wanazozikusudia tuseme, na mengi yamesemwa kwamba watasema wale ambao wanaonekana kwamba ni wa sayansi ama wale ambao wanaonekana kwamba wamechagua masomo ya sayansi.
Yes.
Na ndio maana kwamba hilo jambo ambalo wamelisema ni la umaana sana, kwamba inabidi inastahili sana tathmini ama yale kuweza kutathmini yale ambayo mwalimu amefundisha na mtoto ameelewa, iwe ni muhimu sana. Maana kama mtoto atasemekana kwamba sayansi ndiye tuseme anapita katika somo la sayansi,
Ndio.
No.
huenda akajipata katika mwelekeo wa sayansi na labda ulikuwa kwamba ni labda tuseme makosa ama labda mwalimu hakuwa mwadilifu.
No. No.
Ama alipitishwa.
Hivi basi kuna uwezekano ambao
No.
njia hiyo ikifuatwa ni muhimu sana tuwe na uadilifu wa walimu na hata uwazi wa tathmini ambazo wanazifanya katika madarasa.
Naam.
No.
Hivi basi pia tutangoja tuone vile ambavyo itafanyika kwa mara ya kwanza.
No.
Tutasubiri tutaona.
Na serikali imezungumzia suala la wanafunzi wote kusomeshwa katika gredi ya 7.
Ah.
Ina maana kwamba mwanafunzi huyu apite mtihani huu asipite, bado kutakuwa na 100% transition rate.
Transition. Yes.
Wanalenga 100%. Ina maana wanafunzi wote watajiunga na nini shule ya sekondari awalia. Lakini ingawa tunaona kuna jitihada, mwaka uliopita serikali ilijenga madarasa yapata 10,000, na ukizunguka ukiangalia unapata kwamba kwa mfano shule fulani inapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa sasa inapokea labda wanafunzi 400 wa kidato cha kwanza.
Naam.
Unapata kwamba shule hiyo ina madarasa ambayo ina mikondo ama streams kama 10 ama 8 kuendelea ama 9, shule nyingine hata 12. Lakini unapata kwamba darasa ambalo limejengwa pale ni darasa moja tu. Sasa lile darasa inamaanisha kwamba wamezingatia mkondo mmoja wa wale wanafunzi. Darasa moja haliwezi kubeba zaidi ya wanafunzi 50. Wakiwa wengi zaidi ni wa 50. Kwa hivyo tuseme 40, 50.
Yes.
Kwa hivyo ukitarajia kwamba wanafunzi 40 wame tayari wameshaandaliwa na mahali pao pa kusomea, bado tunajiuliza kama shule inapokea wanafunzi 400 ama 300 kwa katika darasa, katika kidato cha kwanza, tunatarajia kwamba gredi ya 7 pia shule hiyo ipokee idadi hiyo hiyo ya wanafunzi.
Naam.
Na iwapo watapokea idadi ya 40 ama 50, basi inamaanisha kuna wanafunzi wengine ambao watakosa mahali pa kwenda.
Ndugu Bodo, wakati huo kuna swala lilizuka mahali, nilikuwa naona wakuu wa shule wakisema kwamba sasa hivi shule kama Alliance, Maranda na kadhalika watakuwa wanapokea vipi wanafunzi wao kupitia mpango gani?
Na
Yaani kuna mchanganyiko kweli na kuna anayezungumzia swala hili.
Ni suala ambalo linazungumziwa, serikali imedokeza kwa njia ya kudokeza tu. Manake wamesema kwamba lazima tuangalie kwa njia mbili, kwamba kutakuwa na sekondari awalia, yani junior secondary, na kutakuwa na sekondari andamizi, senior secondary.
Ndio. Sina secondary.
Na hapa tunapozungumzia sekondari awalia ama sekondari ya awali, tunazungumzia grade ya 7 8 na 9.
Naam.
Na wakati wanafunzi wanapoenda katika gredi ya 10 kuendelea, hapo ndipo sasa kutakuwa na mgawanyiko, kutakuwa na pathways kwamba wanafunzi wale ambao wanaenda kusoma STEM, zile mathematics, engineering na masomo ya kisayansi wataelekea upande huo.
Ndio. Ndio. Aha.
Alafu kuna wale wanafunzi ambao watasoma humanities na wanafunzi ambao watasoma njia. Mojawapo, serikali imesema kwamba shule zote za sekondari zitakuwa na junior secondary schools. Hapo awali watu walifikiria kwamba shule za msingi zinge hifadhi ama zingekuwa makao ya sekondari ya awalia.
Na je, ni kweli wako nazo? Ya sekondari. Na.
Naam.
Lakini hapa tunaona mabadiliko. Tuliambiwa kwamba shule za sekondari, na kuna jambo ambalo limesema pia kwamba wanafunzi wa sekondari ya awali watakuwa wanafunzi wa kutwa, watakuwa day scholars wote.
Wote.
Wote. Sasa hilo ni jambo la kuleta changamoto nyingine.
Oh, kwa hivyo sasa Alliance sasa wote wako pale.
Maana ni jambo ambalo pia linafaa kuzingatiwa na kuwaziwa zaidi, ili wakati wanafunzi hao watakapoanza tusianze kupiga hatua mbele tukirudi nyuma.
Eh? Ndio.
Manake juzi umesikia katika miaka ya awali tumekuwa tukipigana vita dhidi ya vitu kama mihadarati na shule walimu wanauzwa, wanafunzi wanatoa wapi mihadarati na vitu kama hivyo. Iwapo tutakuwa na wanafunzi, kwa mfano shule ambayo ni
Naam. Ya bweni.
ya bweni, alafu wanafunzi wanatoka, kuna kundi la wanafunzi ambao wanasoma katika shule hiyo na wanatoka wanaenda nje, wanarudi wanapata wale wenzao. Tutakuwa na hali ambapo wanafunzi hawa wataanza kuingiza zile bidhaa ambazo hazihitajiki kule shuleni. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linafaa kuzingatiwa na linafaa kuangaliwa zaidi. Na pili, hao wanafunzi ambao unasema kwamba watakuwa wanafunzi wa kutwa,
Naam.
ni shule ngapi ambazo tuko nazo za sekondari kwa sasa? Wanafunzi shule za msingi ni kama 20,000 na kitu na 28,000 kuendelea. Shule za sekondari hazipiti 12,000. Na sasa ina maana kwamba kutakuwa na nafasi, wanafunzi watatembea sana kutoka mahali waliposomea kwenda kusomea shule ile nyingine, na huku kutembea kutaathiri matokeo ama yale ambayo watakuwa wakifanya pale shuleni.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo dadangu, unasemaje wewe kuhusiana na mdahalo? Kweli ni mzito kweli. Aha.
Kweli nadhani kutakuwa na changamoto kwa maana wanafunzi wanapofunzwa pamoja na wengine ambao ni wabweni, wale wataleta madhara. Tuseme kitabia tu, utapata kwamba wanaweza wakaingiza vitu ambavyo havifai. Tena niseme kuna walimu ambao wameingia katika kazi ya ualimu baada ya mfumo wa 844 kuondoshwa. Wale walimu hawajasoma somo la muziki, hawajasoma somo la ubunifu, hawajui hata kutengeneza hata sindano, wengine wanajifunza kushika pamoja na wanafunzi wao.
Kabla tujaendelea, kuna jumbe zinakuja hapa ambapo ningependa niwasomee kidogo watazamaji wasikilize.
Naam.
Huyu anasema jina lake nani? Jina hajataja, lakini anasema kwamba yeye hapendi CBC, anataka 844 irudi. Alafu kuna huyu anasema kwamba Elfas kutoka Uthiru, mjadala wa leo ni mzuri. Jambo la muhimu ni kwamba is a continuous assessment. Katika gredi ya 4 wanafunzi wanafunzwa kuandika insha na composition. Kwa hivyo kutahiniwa kwangu mimi hakumzuii mwanafunzi kutofaulu. Kile najua gredi ya watahiniwa tu kwa masomo darasa hilo tu. Ai bwana, unachanganya kweli. Kwa maana mitihani yote itajumuishwa pamoja. Sijakuelewa vizuri. Alikuwa anasemaje huyu?
Anasema jinsi tu Bwana Nguru alivyosema kwamba mradi tu wao wamefunzwa darasani si lazima watahiniwe, na kwa sababu kutakuwa na masomo yote yatajumuishwa. Lakini nilidokeza kwamba hapo awali kwamba tukiangalia jinsi hali ilivyokuwa hapo awali, kuna Wakati walimu wanapojua kwamba somo hili halitathminiwi, ingawa hatulengi tathmini kwamba ndicho kigezo cha kusomesha mambo darasani, ndio kwenye curriculum design, kwenye ruwaza ya mtaala wameandika hayo yote kwamba wanafaa kusomesha hili, lakini watasomesha, lakini hawatasomesha kwa uzito.
Naam. Uzito.
Uzito, swala la uzito ndilo swala ambalo tunalihofia hapa.
Aha.
Manake tumeona hayo yamefanyika wakati wa masomo. Mnajua kwamba hapo awali hata katika 844 somo kama vile muziki, somo kama vile art and craft, masomo hayo yalifaa kusomeshwa, lakini ni shule gani ilikuwa ikisomesha? Wanaandika hata kwenye ratiba ya mafunzo, lakini hakuna mwanafunzi mwalimu ambaye alikuwa akienda kusomesha mambo hayo. Wachache sana ndio walikuwa wakisomesha.
Naomba niendelee kusoma hapa. Kwa hivyo kuna huyu jamaa anasema kwamba mimi ni Mwalimu Johnson, kwa nini hawa watu wanatuchanganya? Mtoto hawezi kuzoeshwa na structured questions alafu kisha apewe multiple choice questions. This is hell.
Kweli kweli kabisa.
Mwalimu Johnson.
Ni kweli na nilivyosema.
Naomba niseme kitu pale.
Ndio.
Naomba niseme kwamba maji yakimwagika hayazoleki.
Azoleki.
Iwapo wanafunzi watasita kuandika insha katika gredi ya 6, itakuwa mzigo mkubwa sana kwa walimu wa sekondari. Hilo ni moja, na hilo tusiliepuke kamwe. Tena huo mtihani ambao ni wa wanafunzi kuchagua majibu, sioni kama una shida sana katika gredi ya 6, manake wanafunzi pia wanaenda na umri. Mtoto akiwa mdogo hawezi akachagua.
Naam.
Inafaa sana wapewe zile kazi za kujiandikia tu. Lakini swali langu ni moja, kwamba wajiandikie majibu mwanzoni, kisha katika grade ya 6 ile kazi imewekwa kando. Itakuwaje? Naam, hilo ndilo swali langu.
Bwana anauliza hivi, jina lake hajasema. Jina lake liko pale chini nafikiri. Aha. Anasema kwamba nauliza hivi, tathmini zote zilizopewa, akaweka question mark. Hapo hujauliza swali kaeleweka bana. Wanafunzi na NEC hapo awali walihitaji wanafunzi kuandika jibu kwa sentensi. Iweje sasa wanafunzi wanaletewa choices tena? How will we achieve critical thinking, diverse opinion?
Naam.
Mwalimu Dennis kutoka Golden Eagle Schools Mlolongo.
Wajua hapo awali zile tathmini za awali zimekuwa zikijikita katika kiwango cha shuleni, na tulipoanza tulisema kwamba pana hata swala la insha na composition walisema hawatatathmini kwa sababu ya changamoto za usahishaji. Ina maana kwamba iwapo wataweka mtihani wa kujaza wanafunzi kujiandikia majibu pasipo kuteua vile viteuzi vya A, B, C, D, ina maana kwamba watakuwa na wasahishaji, na idadi hii ya wanafunzi ni kubwa sana kiasi kwamba itagharimu serikali pesa nyingi, na hilo ndilo jambo, ni gharama, wanaepuka gharama.
Aha. Naam. Kwa hivyo wanaepuka gharama.
Manake itabidi jinsi walimu wa sekondari wanavyoalikwa kwenda kusahisha mtihani, ndivyo walimu hao wa shule za msingi watakavyoitwa.
Eh? Ah.
Na sasa hivi tunapozungumza hatujui kama ni wa shule za msingi ama ni wa shule za sekondari, ingawa wamesema ni sekondari.
Asante ndugu Mondo, muda umetupa kisogo, lakini ningependa kuwapa fursa moja, kila mtu sekunde moja moja tu, toa hoja yako ya mwisho kuhusiana na swala hili la CBC kuendelea mbele na masuala ya grade ya 6. Nikianza nawe ndugu William Guru.
Kwangu niseme katika swala hilo la maswali ambayo wanatahiniwa, ni muhimu sana kwamba waweze kuweka maswali vile ambavyo CBC ambayo wamekuwa wameintroduce na walimu wamekuwa wamepewa training. Hivi basi kubadilisha kuweka unstructured na wamekuwa wakifunza tofauti ni kana kwamba wanarudilia mwenendo ule wa kawaida. Hivi basi ningependa ama ningependekeza kwamba serikali itilie mkazo vile ambavyo CBC wana roll out ama vile wana implement iwe ni uniform, yani ya kuaminika.
Asante ndugu William, muda umenipa kisogo. Dada, sekunde moja tu.
Niseme kwamba mtoto Mkenya ni mwananchi. Na Kenya ina pesa nyingi sana. Nchi yetu ni nchi tajiri kama ilivyo sasa. Hivi basi naomba serikali isiogopee mbali, ihusishe walimu.
Ndio.
Injue iwapo walimu wako tayari kusahisha zile insha, wasizitupilie mbali kabla hawajatuhusisha sisi, na wanafunzi watahiniwe kwa yote.
Asante mwalimu. Wamekusikia sana mwalimu Philomena Saka.
Tunashukuru.
Ndugu Bondo.
Mimi nina changamoto kwa serikali.
Kwamba tumeona taasisi mbili, baraza la mtihani na tumeona KICD. Kazi ambayo imefanywa na KICD ni kazi nzuri sana kuwa na mtaala huu wa CBC na jinsi walivyopanga mambo walipanga ipasavyo. Kwa hivyo ni changamoto kwa taasisi ya KNEC kufanya mambo ipasavyo ili kuambatana na kazi ambayo imefanywa na KICD.
Haya. Naam. Asante ndugu Bondo, asante ndugu Bondo, nitakupa fursa siku nyingine tena uongelee swala hili nzima. Asante sana mtazamaji, wamekuwa wageni wangu ndani ya studio Fred Obondo, Philomena Sasa na William Nguru ambao wamekuwa wakichanganua swala hili zima la kiwango cha gredi ya 6. Kwa niaba ya waliofanikisha kipindi hiki cha leo, upande wa sauti tumekuwa naye Phil Kolwosha, mtambo wa kuchambua picha za moja kwa moja ama vision mixer, ni Dominic Kusinjiru. Kusinjiru bwana. Kamera tumekuwa naye Amina Maulide, Boniface Mwanga na Victor Musau. Upeperushaji wa matangazo mbashara yani transmission, Terry na Bangala amekuwa pale, Collins Kiplimo na John Kamba. Maandishi ya graphics alikuwepo Kevin Cheruiyot. Mtambo wa AutoCue si mwingine bali ni Dennis Otachi. Omuntu no Otachi bwana. Mwelekezi wangu amekuwa ni si mwingine bali ni Jacob Ayo, msimamizi wa kipindi Ruth Wanjiku Mwiruri na mhariri wa zamu chumba cha habari cha KTN News Daniel Korir na Odeo Sirari. Kwa niaba ya usimamizi wa KTN News Kizito na Mlanda, Sofia Wanuna, mhariri mkuu Chinga Puro, ni nahodha wako yule yule Franco Tieno. Hadi wiki ijayo, kwaheri.